Haya ni dakika ya 30, Liverpool ikiongoza bao 1-0. Ikivaana mzima mzima na timu hii ya Man United. Anachenga kwanza pale, chenga maudhi pale kwa Jordan Henderson. Jordan Henderson anachenga pale, anaangalia mege nani pale kwake Firmino. Firmino anavuka mstari ya katikati. Anaangalia chukua mpira ule gule kila kushoto ndio gule kila kulia. Anaangalia mpige nani kwa la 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 la. Kuwa na mwingiliano mzuri na majamaa ni vizuri.
Muhimu. Mtu ni watu.
Kwa hivyo wale ambao hata wanatusikiliza, tafadhali hakikisha kwamba unakuwa na utaratibu fulani na majamaa. Hakikisha kwamba wale ambao unatangamana nao pale, tangamana nao kwa njia inayofaa.
Mtu ni watu.
Mtu ni watu. Pale nikashikwa mkono na majamaa. Kuna jamaa pale anaitwa Bramwell.
Naam.
Bramwell akawa pale na eneo la kuuza chakula, kantini. Sasa mimi nikasema kwamba Bwana Bramwell, mimi nitakufanya kazi hapa. Mimi nitakuwa nakufanya kazi hapa, naenda darasani, narudi hapa. Naenda darasani, narudi hapa. Na katika kufanya kazi ile siwezi kosa shilingi 200, 300.
Naam. Ya kujikimu pale.
Nafanya nini? Naweka hifadhi. Na kule nyumbani pia kuna kilimo kinafanyika, mifugo iko kule nyumbani, ng'ombe, mbuzi. Kuna wakati sasa nikiona kwamba unga umezidi maji, nampigia mamangu simu kule nyumbani, nifai.
Nifai.
Uza mbuzi huyo.
Huyu akakuaminia bila manake unajua ukiangalia siku hizi nafasi za kazi.
Naam. Naam.
Ukienda kutafuta kazi unaambiwa mwanzo tunahitaji tajriba, experience ya miaka 5 kuendelea.
Kweli.
Na tunahitaji vyeti mbalimbali.
Naam.
Na hasa kama utakuwa na cheti ambacho kinaafikiana na kazi ile ambayo unataka kufanya, basi kwisha.
Naam. Kweli.
Hivyo basi unajaribu kusema kwamba wakati fulani unaweza kuwa unakosa mtu mzuri kwa sababu ya vyeti vyenyewe na tajriba.
Kweli. Kweli. Unajua katika maisha ni lazima upate mtu wa kuinua mkono. Kuinua juu, akuinue. Manake ndio Waswahili wanasema kuinamako
Ndiko kuinukako.
ndiko kuinukako. Lakini wakati mwingine unahitaji mtu akuinue.
Karibu sana mpenzi mtazamaji popote ulipo, mpenzi mtazamaji wa Study Room TV. Sijui unatupata ukiwa wapi, na hivyo basi ni vizuri uweze kutueleza unatusikiliza, unatufuatilia ukiwa katika eneo gani kokote kule duniani. Mimi wako Otieno Mjomba nikiwa na mgeni wangu kwenye show Kioo cha Jamii, ambapo tunahakikisha kwamba tunajaribu kuzungumzia yale ambayo yanafanywa na wengi katika jamii ili kuweza kuwafaa na wengine. Hivyo basi ili tuwe na kioo katika jamii ni vyema tuweze kujua wanafanya nini. Hivyo basi leo nina mgeni wangu, na kabla sijaenda kwa mgeni wangu ningekuomba, ningekusihi uhakikishe kwamba umebonyeza kidude cha subscribe, bonyeza pia kidude cha share na pia cha like, ili tuweze kusambaza ujumbe huu kokote kule mahali popote pale. Haya basi, moja kwa moja nataka kumkaribisha mgeni wangu ambaye si mgeni, manake kama umefuatilia vipindi vyetu vya hapo awali ameweza kushughulikia mada mbalimbali, na hivyo watu wanauliza, wanataka kujua zaidi kumhusu. Basi leo nimemleta moja kwa moja na naenda kwake. Mkubwa, karibu sana.
Asante, shukrani.
Karibu tena.
Asante.
Aha, itabidi ujitambulishe kwa mara nyingine, manake kuna wale ambao wanakufuatilia tena, wanatufuatilia huenda kwa mara ya kwanza.
Kweli.
Wale wenyeji wanakujua.
Naam.
Sasa wageni wanakujua kama nani?
Kwa wageni wasionijua, mimi naitwa Sylvester Muhandi Ayo. Mimi ni mzaliwa wa kule Vihiga, kaunti ndogo ya Hamisi, kijiji cha Mukuyu, kata ndogo ya Tambua. Naam.
Tambua.
Tambua, tunatambua tu bana.
Alafu siri nayo iko wapi? Manake mnatambua kuna kata ya siri pia.
Kata ya siri. Hiyo labda tutaizungumzia wakati mwingine.
Sasa basi katika mambo haya watu wamekujua kama Sylvester Muhandi.
Kweli.
Huenda kwa sasa unaweza kujitambulisha tu kueleza unafanya kazi wapi kwa sasa?
Asante mara tena Bwana Mjomba. Mimi ni mwalimu Nimesomea taaluma ya ualimu na nimehitimu kuwa mwalimu Sasa hivi nafanya kazi pale Jacaranda, shule inaitwa Carmelville Catholic Primary School.
kabisa. Mkuu wa jopo Hawakujui kwamba wewe ni mkuu wa jopo.
kabisa.
Kwa hivyo ikiwa wewe ni mkuu wa jopo basi inamaanisha wamekuaminia zaidi kuhusiana na yale ambayo yanafanyika katika mazingira ya Kiswahili.
Kweli, huu ni mwaka wangu wa 10 nikifundisha Kiswahili.
Wow.
Nilianza kufundisha Kiswahili mwaka 2012 13.
Kwa hivyo muongo mmoja.
Muongo mmoja.
Umemaliza.
Kabisa.
Ukifundisha Kiswahili.
Nikifundisha Kiswahili, nakumbuka nikianza darasa la tatu, ule wakati tulikuwa tunazungumza kuhusu darasa la tatu, si grade ya tatu.
Si grade ya tatu.
Naam.
Mambo haya ya Matiang'i ambayo yametokea tokea ya grade.
Kweli kweli kweli. Kwa hivyo nimefundisha miaka na mikaka. Nitasema hivyo. Lakini nasema kwamba bado Kiswahili ni bahari kubwa. Huwezi ogelea miaka 10
ukaweza kufika ufuoni.
Kweli.
Hivyo basi katika kufundisha kwako unafanya sasa hivi kazi Carmelville.
Naam.
Savana.
Kweli.
Katika mambo haya yote umetueleza pia mahali unapotokea mashambani. Nadhani watu wanataka kujua pia kukua kwako kulikuwa vipi? Kukua kwako kulikuwaje?
Labda
mambo ambayo wengi hawapendi kusema.
Kweli. Mimi nitasema manake kila mmoja wetu ana historia.
Naam.
Umeona juzi rais wetu William Ruto akisema kwamba kila mara wanapozungumza wanasema kwamba hustler.
Yes.
Kuna mahali ambapo alifanya nini?
Jamaa aliuza kuku.
Alitokea.
Kauza kuku.
Naam. Mimi nilizaliwa miaka 34 iliyopita. Jinsi nilivyotangulia kusema pale katika kijiji cha Mukuyu kule Vihiga.
Yes.
Najua kwamba kuna wale ambao wanatufuatilia kutoka kule Naam.
Vihiga. Mahali ambapo chiswa inauzwa barabarani. Wananadi kwenye magari hapo.
Juzi nimemwona Bishop Kamala akila siswa.
Kumbi kumbi.
Kumbi kumbi.
Tamu, watamu sana.
Tamu sana, tamu sana. Tamu sana. Kwa hivyo nilizaliwa zaidi ya miaka 34 iliyopita.
Naam.
Na nilipozaliwa wazazi wangu walikuwa wanaishi pale kijiji chetu Mukuyu. Na walikuwa wanajihusisha na mambo ya kilimo, mambo ya biashara tu ndogo ndogo, ili kujiinua, kuhakikisha kwamba maisha yanasonga.
Kujiinua kiuchumi.
Kiuchumi da.
Naam.
Na wazazi wangu wakajaribu sana ili nipate elimu. Nakumbuka nikajiunga nilipofika umri wa miaka kama 3 hivi. Siku hizi wanafunzi wanajiunga wakifika miaka 4, sio? Mtaala huu mpya. Kwa hivyo ulipofika umri wa kwenda shuleni, mamangu akanibeba mgongoni.
Ukafikishwa.
Nikabebwa mgongoni. Mara ya kwanza nikasita sita kuingia shuleni. Lakini nikapelekwa pale chekechea.
Kwa fujo ama kwa hiari?
Hiari tu, manake ningesita hata ningekuwa na kipi cha kusita. Manake ule wakati viboko vilikuwepo. Siku hizi wanafunzi wengi wanabembelezwa tu, wanabembelezwa.
Hukupimishwa kwa kufanya mkono hivi?
Kweli, huko sijafika hapo. Manake nilienda shule inaitwa Kapsajon. Nakumbuka mwalimu wangu akiitwa Jen.
Jen, Madam Jen.
Madam Jen. Na hata Disemba nitaenda kumuona.
Madam Jen.
Nihakikishe kwamba Disemba hii Madam Jen lazima nikufanyie jambo Krismasi ule.
Umshtue.
Kabisa. Kwa hivyo nilipotoka pale manake shule hii ya chekechea ilikuwa mbali kiasi, si mbali sana. Tuseme kama takriban kilomita 1 na shule sasa ile ambayo nilianzia shule ya msingi. Kwa hivyo nilipotoka pale nikahitimu, nikaenda pale darasa la kwanza. Lakini nikajaribu kuinua mkono juu hivi, lakini ukakataa. Kwa hivyo nikafanya nini? Nikarudia.
Ukaambiwa urudie tena.
Nikaambiwa rudia. Bado.
Siri yao ya kuinua mkono kwani ilikuwa ni gani? Mbona ikawa kwamba lazima uguse sikio?
Manake unajua miaka hapo nyuma watu wengi hawakufahamu miaka ya mtoto. Kwa hivyo unapata kwamba kadri unavyokuwa unapata kwamba mkono wako unarefuka. Kwa hivyo unajaribu kuangalia kwa mfano ukiangalia kama rais aliyetangulia, rais wa pili, Daniel Kuna wale ambao hakujua miaka yake kabili kwa sababu ule wakati ule
Toroitich. kabisa, Hata kuna watu ambao wanasema aliaga dunia akiwa na miaka 100 na lakini iliyojulikana ni 90 na kitu.
Naam. Kweli. Kwa hivyo nikajiunga pale darasa la kwanza. Sasa nikaenda shule ya msingi ya Ivola, Ivola Primary School.
Ivola.
Ilikuwa inaitwa Ivola Full Primary School.
Hey.
Nikapata mwalimu mkuu pale anaitwa Eli Member. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi.
Eli Member. Roho yake. Oh, ha.
Kwa hivyo nikakuwa pale darasa la kwanza, la pili, la tatu hadi darasa la 8 nilipomaliza mwaka 2002.
Wow.
Mimi sikufurahia labda ile free primary education, masomo yale ya bure. Unakumbuka ule wakati mwaka wa 2000, mimi nikitoka.
Yaliingia wewe ukitoka.
Na nilipoenda pia sekondari, na sekondari nikaenda tu pale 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 shuleni, manake ndio nilipita, lakini sikuwa na uwezo wa kwenda shule hizi nzuri. Manake kwenda pale magharibi wa nchi kuna Kakamega High School, kuna Munzazi High School, kuna Nyang'ori High School, lakini mimi nikaitwa shule hizi, lakini sikuwa na uwezo wa kwenda kule.
Naam.
Kwa hivyo nikajiunga tu na ile shule pale Naam, nikaenda tu pale kijijini pale nikasoma pale.
So ikabidi ujikune kulingana na uwezo wako.
Nilipoingia pale kidato cha kwanza, cha pili, cha tatu, nikimaliza kidato cha nne kwenda sasa nikimaliza ndio sasa ile free secondary education ikafanya nini?
Ikaingia.
Ikakuja tena. Sasa mimi hata sikufurahia kidogo.
Ukatamani kurudi.
Na ndio maana hadi leo hii mimi namshukuru mzazi wangu sana kwa kuhakikisha kwamba analima mboga za majani, kuhakikisha kwamba ninaenda skulini na kusoma. Pale sijui kama ukitembea wale ambao wamekuwa pale magharibi wa nchi yetu, utapata kwamba ukitoka Kisumu ukielekea Kakamega kuna soko kubwa pale inaitwa Kiboswa. Kiboswa kwa lugha yetu tuliita Ijivaswa.
Ijivaswa.
Ijivaswa. Kwa hivyo tulibeba paipai, tukabeba parachichi, tukabeba kila aina ya mboga kupeleka pale. Lakini ikifika jioni unapata umekaa na parachichi, hujauza chochote, unaambiwa kwamba pale shilingi 5 hii.
Hujauza chochote. Naona umeanza narrative ya hustler hapa.
Shilingi 10. Kweli. Kwa hivyo tumetoka mbali bwana mjomba.
Ni vizuri sana manake tukiangalia umbali uliotoka na mahali ulipo na hata mahali unakokwenda, basi tunazidi kujivunia hatua ambazo umepiga.
Naam. Kweli. Naam. Kweli.
Na hapa tayari umetueleza kuhusu mazingira yako ya nyumbani.
Naam.
Sasa huku kupenda Kiswahili ama kufundisha Kiswahili kutokana na nini? Manake ukiangalia japo watu kutoka maeneo ya magharibi ya Kenya wanajulikana kwamba ni wafuasi wa Kiswahili.
Kweli.
Lakini sasa wewe nini kilichokuwa msukumo wako?
Mwanzo lazima nikueleze kwamba baada ya shule sekondari Baada ilikuwa mwaka wa 2006.
Shule ya upili, eh?
Kwa hivyo nilikuja Nairobi kutafuta maisha. Nikakuja Nairobi kutafuta maisha, nikapatana na jamaa anaitwa Wilson Andenyi.
Wilson Andenyi.
Wilson Andenyi. Wilson Otemo Andenyi. Akiwa mkurugenzi wa shule moja inaitwa St. Phillips. Akanipokea kwa mikono yake miwili.
Bila kufanya ama kusomea
Bila kuniitisha, hata sikuwa nimepata matokeo yangu.
matokeo yako.
Akanipokea, nikampeleka, nakumbuka nikampelekea matokeo ya mock. Nakumbuka mock wakati ule akanipokea, akaniambia kwamba ingia. Nilikuwa nimepata mock C minus. Naam, akasema kwamba mock hata kama umepata hivi najua kwamba utafanya vizuri, una uwezo wa kufanya vizuri.
Una uwezo. Naam.
Naam. Akanipokea. Baada ya kunipokea akanionyesha kazi, akaniambia kwamba utasaidia wanafunzi. Nakumbuka nikifundisha hisabati wanafunzi wa darasa la 8. Nikawafundisha, mimi ndio limbukeni tu bana, nimekuja mimi hata sijui hata kufundisha ni nini, lakini akanivumilia.
Huelewi chochote. Hata mjini pia huelewi.
Akaniambia kwamba vitabu vinasahihishwa hivi, akanionyesha kazi ya walimu.
Wow.
Bwana Wilson Bwana Wilson yupo pale Mathare.
Bado yupo? Wewe umetangamana naye?
Kabisa, mtandaoni. Najua kwamba hata kipindi hiki atafuatilia aone kwamba pia naelekea wapi. Manake alinifaa sana.
Huyu akakuaminia bila manake unajua ukiangalia siku hizi nafasi za kazi.
Naam. Naam.
Ukienda kutafuta kazi unaambiwa mwanzo tunahitaji tajriba, experience ya miaka 5 kuendelea.
Kweli.
Na tunahitaji vyeti mbalimbali.
Naam.
Na hasa kama utakuwa na cheti ambacho kinaafikiana na kazi ile ambayo unataka kufanya, basi kwisha.
Naam. Kweli.
Hivyo basi unajaribu kusema kwamba Wakati fulani unaweza kuwa unakosa mtu mzuri kwa sababu ya vyeti vyenyewe na tajriba.
Kweli. Kweli, unajua katika maisha ni lazima upate mtu wa kuinua mkono, kuinua juu, akuinue. Manake ndio Waswahili wanasema kuinamako
ndiko kuinukako.
Ndiko kuinukako. Lakini wakati mwingine unahitaji mtu akuinue. Na Bwana Wilson akainua, akisha kwamba ninafika upeo huu. Na hata namshukuru kwa sababu gani? Manake nilifanya kazi naye zaidi ya miaka 4 hivi.
Wow.
Na hata katika taaluma yangu, si ya walimu tu, ya utunzi wa mashairi, mambo mengi sana akanifunza, akanifunza jijini, akanielekeza kujiunga na chuo cha walimu, akanionyesha njia, akanifundisha mambo mengi zaidi.
Huyu jamaa, huyu Wilson alikuwa amekujua hapo awali ama mlikuja mkakutana tu mjini?
Wilson Wilson alikuwa anajuana na babangu. Katika kule kutangamana pale Mathare, babangu alikaa Mathare sana. Kwa hivyo katika kutangamana pale Mathare wakakuwa wanajuana, akamwambia kwamba nina kijana ambaye tayari ameshamaliza kidato cha 4. Mshike mkono, naye akanishika. Akanishika, akisha kwamba tunasonga.
Sasa hapo kwa Wilson, shule yake inaitwaje?
Naam. St. Philip's School Mathare.
Manake ni muhimu sana kutambua St.
Naam.
Philip's School Mathare.
Kabisa.
St. Philip's School Mathare, mzidi kufanya mema na Mungu aweze kuwatakabalia dua zenu katika kila hatua mnazozipiga. Basi hapa St. Philip's Mathare ukaweza we ukawa unafundisha hisabati.
Nikawa nafundisha hisabati, nikawa nafundisha somo la jamii. Sikuwa nafundisha Kiswahili.
Hapa Kiswahili bado.
Kiswahili hata bado, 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 bado. Nikawa nafundisha wakati mwingine somo la sayansi. Nakumbuka nilikuwa mwalimu wa darasa la 3.
Wow.
Kwa hivyo nafundisha darasa la 3, nina watoto wadogo, alafu pale 8, 7, 8 na hisabati.
Na uko nani?
Nakumbuka tu ningali mchanga, miaka 18, 19 hivi. Mchanga.
Una nguvu.
Nina nguvu.
Sasa hapa ukang'ang'ana, uliwafanyisha wanafunzi wako wa kwanza KCPE 2007.
Mwaka wa 2007. 2007 kuna pale nakumbuka kuna mwanafunzi anaitwa Maureen Chepseve. Wakati huu ni daktari. Wakati huu ni daktari. Kuna mwanafunzi aliitwa nani? Mbona namsahau jina? Siku nyingi sana wanafunzi nitawasahau, siwezi kukumbuka wote.
2007. Hapo ni miaka karibu 15.
Kweli, miaka mingi.
Kwa hivyo una daktari ambaye alipitia mikono yako.
Nina madaktari, si madaktari, si kuna wale wengine ambao ni walimu wa Biblia, kuna wale ambao ni wakili, kuna wale ambao ni wafanyabiashara wakubwa.
Mawakili.
Kwa hivyo tulihakikisha kwamba maisha pale, unajua ilikuwa kijijini.
Wow.
Kijiji, Aslam. Kwa hivyo maisha pale kijijini yakawa ni maisha, unajua huwa ni maisha duni. Kwa hivyo lazima kando na kufundisha ni lazima pia uwe na ushauri na saha kwa wanafunzi. Kwa hivyo kuna pale ndoa za mapema, kuna pale kuna athari za kuna wale ambao uhalifu wanaingia katika uhalifu, kuna wale ambao pia walikufa.
Dawa za athari za dawa za kulevya, uhalifu.
Wewe unakumbuka kuna mlango, shule hii ilipatikana Mlango Kubwa. Kwa hivyo Mlango Kubwa unatembea, Mlango Kubwa unatembea hizo enzi za hapo nyuma.
Napajua Mlango Kubwa. Naam.
Unatembea unavuliwa kiatu.
Huko Eastleigh hapa Mlango Kubwa.
Unaambiwa kwamba unaambiwa Mlango Kubwa. Unaambiwa kwamba vijana wanakuambia kwamba wewe hebu ondoa hii 3,000 hii, 2,000 hii.
Nipe.
Nipe.
Na ukikataa
Lakini baada ya kufanya pale kazi sisi tukajaribu kuwarekebisha. Manake kando na kuwa mwalimu pale nilijiunga na kuna shirika moja Hope Worldwide Kenya. Kuna jamaa anaitwa Steve Arode. Siku hizi namfundishia mtoto hapa Camelville. Bwana Steve Arode wakanishika pia mkono, tukafanya kazi pamoja nao kuhakikisha kwamba wale majamaa pale mtaani wanabadilika.
Kwa hivyo
Na leo hii unapotembea pale Mlango Kubwa, hakika majamaa walibadilika
Kwa hivyo ukaanza kuathiri jamii kwa njia moja au nyingine, kwa kuwafundisha, kwa kuwapa ushauri nasaha.
kabisa. Naam. Naam.
Na hapa bado hata ubwabwa hujakutoka, uko na miaka karibu 18, 19.
Kabisa. Naam. Naam.
Kwa hivyo wito wa kuwa mwalimu ni jambo ambalo lilikuwepo ndani yako tangu hapo awali.
Kweli. Kwanza awali nikiwa shuleni sikuwa kabisa natarajia kuwa mwalimu. Sikutaka kabisa kuwa mwalimu.
Wanafunzi wengi huwa hawataki.
Manake sisi pale shuleni tulipigwa sana. Manake ungepata kwamba wanafunzi wanachukia walimu. Sasa sikutaka kuchukiwa. Mimi nilitaka sana kwa mambo mengine. Unanipata? Labda nifanye mambo mengine, niwe mchekeshaji, niwe nini na nini na nini.
Tofauti.
Lakini sikutaka sana niwe mwalimu.
Hukutarajia.
Kabisa. Lakini Bwana Wilson akachochea.
Kwa hivyo aliyechochea hali yako ya kuwa mwalimu na kuathiri jamii kwa mazuri ni Wilson.
Ni Wilson. Na namvulia kofia. Kweli.
Mimi namzimia sigara sasa. Wilson nakuzimia sigara kwa kazi nzuri.
Hapo Unamzimia bangi.
Hapo Wajackoyah hata itabidi atuzungumzie. Sasa basi katika hali hii yote ukaathiri jamii, mwishowe ukajiunga na chuo cha mafunzo ya walimu.
Nilienda baada bwana huyu Wilson akanielekeza akaniambia kwamba hata mimi sikujua kwamba ukitaka kujiunga na chuo cha walimu
unafuata hatua fulani.
Unafuata hatua fulani. Unaenda pale nyumbani kwenyu, kaunti yenu. Unaona, wewe wakati hakukuwa na kaunti.
Jisajili.
Wakati kulikuwa tuna Naam, province, no?
district, division, Province.
Naam. Kwa hivyo unaenda pale kwenyu, unajaza, naam, unajaza vijikaratasi, alafu kisha unatuma maombi, alafu kisha maombi yako yanakubalika ama hayakubaliki.
Ukaenda Na yanakataliwa. Wewe uliitwa wapi?
Kwa hivyo nakumbuka nikijaza mara ya kwanza nikaitwa Meru Teachers Training College. Meru Teachers Training College nikaja sasa mimi nikajipanga. Kumbuka bana, hela duni.
Bala, naam.
Kichele. Nikaja,
Lakini zilikuwa zikikidhi haja wakati huo. Manake wakati huo pia kiwango cha maisha na hali ilikuwa pia tatizo.
Naam, maisha ilikuwa chini. Lakini singeweza sababu nilipata karo ya shule hii ilikuwa takriban kama 35,000 kwa mwaka. Unapata kwamba pesa kidogo, lakini
kidogo, wakati huu. Lakini wakati ule balaa.
Balaa elua. Kwa hivyo nakumbuka nikataka kwenda, nikaenda nikahudhuria. Nikahudhuria vikao pale skulini mwaka 2009. Lakini nikarudi tena bana, nikakuwa bana siwezi enda tena. Nikafanya, kumbuka nikafanya harambee, mchango, ukaongozwa na kina Wilson, wakanifanyia mchango, lakini zile hela zikawa kidogo sana. Sasa mimi nikasema kwamba sasa sitaenda. Mimi nitarudi ning'ang'ane na maisha haya, nifanye kazi, niweke hifadhi ya hela, Nirudi.
Nirudi.
Sasa unajua kwamba ile nafasi yangu tayari ishafanya nini?
Ishachukuliwa.
Ishachukuliwa. Kwa hivyo niliporudi mwaka 2010, mwaka 2010 nikasema kwamba lazima pia nijiunge na chuo. Kwa hivyo sasa nikachoshwa sana. Bwana Wilson akaniambia kwamba badala ya kwenda chuo cha serikali, fanya hivi, kuna shule chuo cha kimataifa kinaitwa ITTC.
Napajua.
Unapajua vizuri
sana. Hapo wakati huo ikiwa inapatikana Waithaka.
Waithaka. Dagoretti kule.
Hapo Waithaka kwenyewe kulikuwa na hoteli ambayo ilikuwa inaitwa ya mzee tulimbandika jina Mzee Ingeli.
Kabisa.
Endelea.
Sasa nikatafuta nikaenda hadi kule. Nikajiunga na chuo hicho.
Kwa hivyo ulikuwa ITTC?
Kabisa. Nimesoma ITTC bana. Bwana Mukala akiwa director.
Lucas.
Lucas Mukala.
Anafuatilia pia Kipindi.
kweli. Kwa hivyo wakanichukua kwa mikono miwili, nikasoma pale. Bana mimi nimeenda shuleni sina walikuwa nilipisha kama 21,000 hivi, 21, 22,000.
Kila muhula ama mwaka?
Kila muhula.
Naam.
Nikawa nina pesa ya mihula miwili. Nikasema kwamba wacha mimi niende nizame.
Mengine baadaye.
Mengine baadaye. Kesi baadaye. Nikaenda nikajiunga na chuo hiki. Nikaanza kusoma pale, nikatangamana na majamaa. Nikajuana na majamaa, nikakuwa na mwingiliano mzuri na majamaa. Kujua kuwa na mwingiliano mzuri na majamaa ni vizuri.
Muhimu. Mtu ni watu.
Kwa hivyo wale ambao hata wanatusikiliza, tafadhali hakikisha kwamba unakuwa na utaratibu fulani na majamaa. Hakikisha kwamba wale ambao unatangamana nao pale, tangamana nao kwa njia inayofaa.
Mtu ni watu.
Mtu ni watu. Pale nikashikwa mkono na majamaa. Kuna jamaa pale anaitwa Bramwell.
Naam.
Bramwell akawa pale na eneo la kuuza chakula, kantini. Sasa mimi nikasema kwamba Bwana Bramwell, mimi nitakufanya kazi hapa. Mimi nitakuwa nakufanya kazi hapa, naenda darasani, narudi hapa. Naenda darasani, narudi hapa. Na katika kufanya kazi ile siwezi kosa shilingi 200, 300.
Ya kujikimu pale.
Nafanya nini? Naweka hifadhi. Na kule nyumbani pia kuna kilimo kinafanyika.
Mifugo iko kule nyumbani, ng'ombe, mbuzi. Kuna wakati sasa nikiona kwamba unga umezidi maji, nampigia mamangu simu kule nyumbani, Nifai.
Nifai.
Uza mbuzi huyo. Yule mbuzi wetu muuze, tutauza, tutanunua mbuzi wengine.
Wow.
Sasa hivi tunaweza nunua hao mbuzi. Kwa hivyo nikasoma nikamaliza. Baada ya kumaliza nikajiunga mwaka 2013, nikajiunga na shule inaitwa Kiragu Waijai Primary School baada ya kutoka ITTC.
ITTC.
Kujiunga na Kiragu Waijai Primary School pale Eastleigh ikawa sasa ndio sasa mwanzo mkoko nalika maua. Sasa ndio sasa taaluma yangu imeshika kasi.
Vizuri.
Pale sasa nikaanza kutangamana na majamaa wengi, tunajuana na walimu wengi.
na Ujasiri sasa umekutokea kwamba tayari nimehitimu.
Naam, unapata sasa wewe sasa ni mwalimu, umehitimu, nimeshapita mtihani ule wa KNEC, nishakabidhiwa cheti, nina TSC number.
Naam. Wewe ni mwalimu halisi.
Sasa mimi ni mwalimu bana. Hakuna mahali ambapo bana mimi nagonga milango yote ile bana. Niligonga milango. Mimi nilipeleka karatasi zangu. Vyeti vyangu nilipeleka. Nikapata nafasi pale. Pale nikamaliza kama mwaka mmoja na nusu. Nikaenda nikapatana na jamaa mmoja anaitwa Elijah. Elijah Karanja, akiwa mwalimu mkuu wa Vic Mary.
Vic Mary inapatikana Ruai.
Vic Mary Ruai. Jamaa akanipokea na mikono miwili.
Karanja huyu bwana ambaye alibarikiwa.
Bwana, huyu jamaa bunge bwana, bwana Karanja anatusikiza huyu jamaa.
Amebarikiwa. Namjua Karanja.
Jamaa muungwana sana.
Nimemjua Karanja.
Jamaa kanifunza sasa zaidi, jamaa kanifunza mambo ya administration. Jamaa kaniambia kwamba jamaa yani ingawaje unajua huwezi furahisha kila mtu.
Naam.
Kuna wale ambao waliona kwamba afanye vizuri, kuna wale ambao walikuwa, lakini mimi kwangu mtazamo wangu kwamba alinifaa zaidi. Akanichukua pale. Sasa ndio huo wakati sasa mimi naanza kutunga mashairi. Naanza kutunga mashairi, tunahudhuria kishada cha Embakasi, cha tamasha za muziki.
Vikao.
Unajua kule Eastleigh nilifundisha sana wanafunzi ambao ni wa asili ya Kiislamu, Somali.
Ya Kiislamu.
Kwa hiyo ikawa tunapatana na tunatangamana nao na wanafunzi, tunaenda kwenye tamasha za muziki kule pia nikaonekana na kazi yangu ikaonekana. Wakati nilituma maombi ya kwamba kazi pale Vic Mary, jamaa alinichukua haraka sana.
Haraka sana. Haraka upesi.
Haraka sana bana. Na nakumbuka sasa nimeanza kufunza Kiswahili pale Kiragu Eastleigh.
Eastleigh.
Sasa ndio Kiswahili changu ndio kinaanza tu sasa.
Kwa hivyo
Mimi nilikuwa mzuri Kiswahili manake pale shuleni mimi ningetangaza katika lugha ya Kiswahili, ningezungumza Kiswahili manake mimi nilikulia pale mashambani. Na wale ambao waliokulia mashambani wana Kiswahili safi sana.
Hawaathiriki sana.
Naam, wanakuwa na Kiswahili kizuri sana. Kwa hivyo ikawa rahisi kwangu. Sasa ilikuwa tu sasa kukifundisha sasa kile Kiswahili. Kwenda pale Vic Mary nikawa sasa, kumbuka pale nilikuwa nafundisha Kiswahili darasa la 7, darasa la 8. Nilipofika pale Vic Mary,
Tajriba umekuza sasa.
tajriba nimekuza tayari, nikapewa kazi. Mwalimu wa somo la jamii, mwalimu wa Kiswahili.
Kiswahili.
Nikakaa pale kama mwaka mmoja hivi. Sasa ndio sasa nyota yangu inang'aa zaidi. Nikapatana na jamaa akaniita, nikapatana na jamaa anaitwa Kaimenyi. Kaimenyi pia sasa akaniona katika muziki, katika tamasha za muziki. Akaniita, akaniambia kwamba bana hapa PCEA Umoja shule yetu imefika darasa la 6. Tunataka walimu ambao wanaweza tusaidia shule hii kuijenga.
Wow.
Nasi tukaenda pale tukaijenga shule. Tukawa na jamaa mwingine anaitwa Philip, tukawa na mwalimu kadha wa kadha, tukaenda kujenga shule ile. Tukainua.
Kwa hivyo umetoka kuwa mwalimu vivi hivi, sasa unaanza kuwa poch.
Kabisa. Naanza sasa kwa wajamaa wananiambia kwamba wewe njoo bana. Wewe njoo bana. Sasa unajua hata sitarajii tena kutafuta kazi. Mimi yani kazi inanitafuta. Unanipata? Kazi na bwana njoo tufanye kazi pamoja. Wengi wakaniita, lakini sasa nikasema kwamba hapana, wacha nifanye kazi hapa. Nikafanya kazi pale PCEA Umoja na bwana Martin Kaimenyi ambaye sasa hivi ndiye anayeongoza tamasha za muziki za Embakasi.
PCEA Umoja.
Na hata Ijumaa kuna wakati tutaenda tushiriki katika trainings za muziki.
Oho.
Kwa hiyo ametualika pale, na ukifika wakati huo tutafika pale pia tuone tunafanya nini.
Okay.
Kwa hivyo nikatoka pale, baada ya pale nikaitwa pale Camelven.
Nikaitwa tu nikasema bwana, kazi yako bwana nzuri.
Imetambulika.
Mwalimu wa Kiswahili bwana. Nami bwana unajua ni tukipatana katika kongamano lile la usahishaji, mimi ni mzungumzaji bora, nazungumza nachekesha majamaa pale. Tunazungumza bwana. Tunazungumza. Majamaa anasema kwa tunataka huyu jamaa, jamaa mcheshi mzuri. Wanafunzi natangamana nao vizuri. Kwa hivyo nikaitwa pale Carmelville.
Hapo ni mwaka gani?
Hapo ni mwaka wa 2018. Manake nimejiunga na Carmelville mwaka 2018.
Naam. Kwa hivyo tayari Carmelville unagonga miaka 5 sasa hivi.
5 sasa. Miaka 5 sana. Nusu muongo.
Nusu muongo.
Kabisa. Nikifika Januari ya mwaka ujao wa 2023, basi nitakuwa nimegonga miaka 5.
Unajua Carmelville si shule vivi, manake walimu wengi wangetamani sana kufanya kazi katika shule yenyewe.
Kweli.
Kwa hivyo wewe kupata nafasi hiyo basi inaonyesha bidii yako na juhudi zako.
Kweli.
Hivyo basi katika hali hii yote, wewe unaona mustakabali wa Kiswahili ni gani katika taifa letu kulingana na wewe binafsi? Wewe mwalimu wa Kiswahili, kwa hivyo wewe mshikadau wa Kiswahili, unaona mustakabali wa Kiswahili uko vipi?
Mwanzo hata kabla tuangalie Kiswahili, kile ambacho ningependa kuambia umma ama watu wengi hasa vijana ni kwamba hebu angalia maeneo ambayo watu wengi hawajaingilia sana. Kwa mfano ukiangalia kama vile Kiswahili ambacho kimenikuza mahali ambapo nipo, kimenipa kazi. Maanake mimi ni mtunzi wa mashairi. Kimenipa kazi, kimenisitiri mjini. Kwa sababu gani? Watu wengi hawakipendi Kiswahili. Hata ukiangalia walimu, utapata kwamba ukihesabu walimu mmoja, wawili, watatu, 10, utapata mwalimu mmoja wa Kiswahili. Ama yule ambaye ni mwalimu wa Kiswahili anajaribu jaribu tu, lakini hakipendi, hapendi kabisa.
Tunasema amejipandikiza.
Kwa hivyo mimi naye nikasema kwamba mimi nitaenda katika maeneo ambayo watu hawayapendi.
Unataka kuogelea katika bahari yenye maji makuu.
Kabisa. Naam. Kwa hivyo wale ambao wanatutazama sasa hivi ni kwamba elekezeni nguvu zenu. Vitu ambavyo vinaonekana vigumu, hapo ndio sasa kuna nini? Kuna raha. Raha ipo pale. Kwa hivyo tukirudi katika mustakabali wa Kiswahili katika nchi yetu.
Ngoja bwana, vitu vinavyoonekana vigumu hapo ndio pana raha.
Raha. Raha ipo pale. Kwa hivyo Kiswahili katika nchi yetu, mimi nimewahi zuru Tanzania. Na nimeishi Tanzania. Na nilipata nafasi ya hata kutembelea chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Na nikapata kwamba kule majamaa wanakienzi Kiswahili. Uzungumzaji ni Kiswahili, ufundishaji ni Kiswahili. Sanaa ni Kiswahili. Nyimbo zao za bongo zile Kiswahili.
Tunazipenda.
Hapa Kenya unapata kwamba wasanii wetu Kiingereza ba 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 wanatusumbua na Kiingereza. Imbeni katika Kiswahili. Manake watu ukiangalia, mimi mwenyewe napenda kusikiza bongo. Mimi mwenyewe napenda kusikiza taarabu. Sana. Ninaposikiza kila siku ya Jumapili, Rusha Roho. Siwezi kosa. Kwa hivyo hapa Kenya ni lazima pia tukipe kipaumbele. Tukisaze kabisa, tusikisaze kabisa.
Kwa hivyo ni kwamba ukilinganisha Kenya na taifa la Tanzania, ni ukweli kwamba Kenya hatujapiga hatua sana katika kukuza na kufanya Kiswahili kuwanda sana.
Utapata hata viongozi wetu. Hebu angalia kama Tanzania, rais anazungumza Kiswahili sanifu tangia pale juu. Yaani anakuwa kama kielelezo bora zaidi kwa wale wachanga. Kwa hivyo hata sisi tuna ule uwezo. Kwa hivyo tuanze na wale ambao tunawafundisha pale shuleni. Tusipitie tu, tuhakikishe kwamba Kiswahili kinazungumzwa pale shuleni, Kiswahili kizungumzwa pale nyumbani. Tujivunie Kiswahili.
Kwa hivyo hapo unajaribu kurejelea masuala ya kuhamasisha umma kupenda Kiswahili.
kabisa Kabisa.
Sasa ili tuhakikishe kwamba mambo yamekuwa bora zaidi, changamoto gani ambazo unazipitia katika kufundisha kwa jumla tu, si Kiswahili bali kufundisha kote? Changamoto zipo?
Changamoto zipo. Zipo manake kwa kweli utapata kwamba tukianza na mishahara utapata kwamba kazi ya ualimu ndio kazi ambayo Wengi wanasema kwamba ni kazi duni, ni kazi ambayo inalipa malipo kiasi tu, malipo ya kusukuma tu. Unaona? Ndio kuna wale ambao tayari wameshafaidi katika taaluma hizi, lakini unapata kwamba ni changamoto. Kwa kweli utapata kwamba
Kwa malipo ni kati ya changamoto ambazo walimu wanazipitia.
Wanazipitia. Unapata kwamba kuna nidhamu pale shuleni, unapata kwamba unapata ugumu hasa, unajua they say charity begins at home. Kwa hivyo unapata kwamba mzazi pale nyumbani, na kwa mfano sasa mimi nafundisha shule Nairobi, utapata kwamba utapata kuna wanafunzi ambao hawakai na wazazi wao wote, labda wazazi wao wanatafuta, naam, wametalikiana ama wanatafuta tonge, naona na kadhalika.
Wametalikiana ama kwa sababu ya kazi,
Kwa hivyo unapata kwamba nidhamu pale nyumbani haijakuzwa vizuri. Kwa hivyo inapofika pale shuleni unapata ni changamoto kidogo, na nidhamu ndio inarahisisha nini?
Kazi na ufundishaji.
Inarahisisha kazi na kurahisisha hata ufundishaji. Kwa hivyo unapata kwamba inakuwa ni uzito kidogo. Kwa hivyo labda tukiendelea mbele, lakini unajua sasa kuna mambo ambayo you can't go against nature, lazima uyakubali. Lakini yote tisa tunayakubali, tuyakumbatia na kuhakikisha kwamba tunafanya kazi pamoja na matatizo haya.
Unaambiwa yakija yapokee.
Yapokee.
Kwa hivyo lazima tuyapokee.
Tuyapokee.
Zaidi ya changamoto hizi, niulize swali la kwamba ungejikuta kwamba wewe si mwalimu,
Naam.
ungefanya nini? Ungekuwa nani?
Nilipomaliza shule kidato cha 4.
Naam.
Hata nikiwa pale shule ya msingi, nikiwa pale shule ya sekondari, mimi nilikuwa naazimia sana kuwa mchekeshaji au niwe mtangazaji. Na haswa mtangazaji wa mpira wa kambumbu. Manake mimi nilikuwa mchezaji nambari 5 mgongoni. Defender.
Jezi nambari ya 5.
Kabisa. Pale chuoni pale nimecheza.
Ndio sababu unapenda timu fulani ya Liverpool na mchezaji fulani ambaye sitamtaja.
Kabisa.
Anaitwa Van Dijk ama anaitwa
Van Dijk bwana, huyu jamaa ananifurahisha sana. Unajua mimi naye nilikuwa mrefu. Kwa hivyo hata mimi siruki. Mpira unakuja tu mimi na ugonga.
Unagonga. Wow.
Kwa hivyo iwapo singelikuwa mwalimu, labda nilikuwa na matarajio yao kwamba nimalize shule. Hata nilijiunga na shule labda hapo baada ya kumaliza chuo cha ualimu, nikajiunga pale na Kenya Institute of Mass Communication pale South kabisa.
Oh, KMC, KMC,
Nitaenda kumaliza hiyo, nitaenda kumaliza. Lakini kwa sasa anafanya mambo mengine kidogo kidogo. Kwa hivyo nilitarajia kwamba nataka niwe mtangazaji wa habari. Unakumbuka ule wakati wetu ukiwa na Jack Oyo Sylvester. Jack Oyo Sylvester alipenda sana kutangaza akiwa na Ali Salim Manga, sio?
Ali Salim Manga.
Naam, Ali Salim Manga. Kwa hivyo Wanazidi, eh?
Sasa hivi bado wanazidi kutangaza. Wanazidi kutangaza.
Siku nyingi sana sikiza.
Siku moja nitahakikisha wao nimewaunganisha pamoja, mkasalimiana.
Niunganishe bana, nionana nao majamaa bana. Niona nao moja kwa moja, ana kwa ana.
Naam.
Kwa hivyo nilikuwa natangaza pale hata wakati wa hafla pale labda kuna mechi, labda mimi sichezi, nachukua kile kipaza sauti, naanza kutangaza mpira. Anachukua mpira ule, anachenga kwanza, anachenga maudhi.
Waambie.
Vuka mstari wa katikati pale, anaangalia mega nane. La, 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 la.
Sasa chukua Liverpool inacheza weekend hii tuko na Chelsea inacheza na nadhani Man City ama ndio Man United ama ndio gani?
Man United.
Chukulia kwamba ni Liverpool inacheza. Liverpool juzi ilishinda timu fulani.
Ilishinda Man City.
Sitataja. Sasa basi, hebu karibu wewe anza basi mechi.
Haya ni dakika ya 30, Liverpool ikiongoza bao 1-0. Ikivana mzima mzima na timu hii ya Man United. Anachenga kwanza pale, chenga maudhi pale kwa Jordan Henderson. Jordan Henderson anachenga pale, anaangalia mege nani pale kwake Firmino. Firmino anavuka mstari ya katikati. Anaangalia, chukua mpira ule, gula kila kushoto ndio gula kila kulia. Anaangalia mpiga nani kwa la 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 la. De Gea yule anatoa msikilizaji.
Anaupangua mpira.
Mashallah. Anaupangia mpira ule.
Ameachilia fataki.
Mashallah.
Tosha, tosha.
Lakini Salah alikuwa tayari ameshajenga kibanda katika ardhi ya wenyewe.
Eneo lililo hatari au lisilofaa.
Eneo lisilofaa. Lisilofaa.
Haya, hapo ni katika mechi. Kwa hivyo mambo ya kandanda unayapenda sana.
Kabisa, napenda sana kandanda.
Jezi nambari ya 5 na pia nambari ya 5 defender.
Kabisa.
Ulikuwa ukilinda timu.
Mimi nilikuwa napenda sana. Ningelikuwa ni vile katika kukua kwangu sikupata ile nafasi nzuri.
Naam.
Unajua siku hizi unapata hasa kupata nchi yetu unapata kwamba kidogo Haikuzi talanta.
haikuzi talanta.
Lakini ukipata kama ningelikuwa labda nchi zingine, hata ningelikuwa Tanzania, Tanzania wanakuza kandanda. Naam?
Simba na Yanga.
Tanzania wako mbali sana nasi. Kwa hivyo ningepata nafasi ya kujiunga na mojawapo ya timu kama hizi za hapa chini, basi ningekuza, ningekuwa kule labda mimi ndio ningekuwa sasa hivi nakaribia retirement.
Sasa hivi tungekuwa tukikuimba tu. Tunasema nataka kuona Mkenya wetu.
Sylvester, Sylvester,
Anachukua chenga la maudhi, anamweka kanzu nani?
Bwana,
Anamweka kanzu Sala kwenye gaguu lake la kushoto, gamba la kifua, alafu
Lakini ni mipango ya Mwenyezi Mungu bana.
Hujui Yatakayofanyika.
Mipango ya Mwenyezi Mungu.
Tunasema kwamba jitihada haiondoi kudura.
Kweli.
Hivyo Mwenyezi Mungu akipanga, ni yeye ndiye anajua cha kufanya.
anapanga Anasema kwamba anachukua, anakupangia leo, anajua, anakujua utafanya nini ukiwa hata kabla hujapatana.
kesho, Naam.
Hata mzazi wako, wazazi wako hawajapatana, lakini anajua kwamba kuna jamaa atazaliwa anaitwa Sylvester, atachukua mwelekeo huu.
Natakuwa hivi.
Kwa hivyo ni
Na yote ni kutimiza malengo yake.
Naam.
Sasa basi Bwana Sylvester, na naona umekuwa sasa kasisi ama umekuwa sasa pastor hapa. Sasa zaidi ya yote, ni nini ambacho zaidi ya umetuambia kwamba usingekuwa mwalimu, ungekuwa mwanahabari na kadhalika.
Naam.
Sasa mwisho kwangu ni nini ambacho watu hawajui kukuhusu ambacho ungependa kuambia leo hii wajue? Tuanze, wanafunzi hawajui nini kukuhusu?
Wanafunzi hawajui kwamba mimi ni Kweli umeamua kunivamia bana.
Leo narusha makombora. Wanafunzi wako wanakutazama. Hawajui nini kuhusu.
Manake mimi napenda kutangamana na watu wengi sana. Napenda ucheshi, I like creating jokes. Kwa hivyo wanafunzi, watu wanaponiangalia wanaona kwamba huyu jamaa ni mcha Mungu kweli. Wanapoangalia wanaona kwamba mimi ni mwalimu wa Sunday school. Kweli. Kwa hivyo wengi hawajui bwana, wajui kwamba mimi bwana siku ya Jumapili nafika pale kanisani kwetu pale Jerusalem PAG Church. Mchungaji wangu akiwa pale Meshak Ajekulwa, nampa salamu pia, najua kwamba atatazama kipindi hiki.
Wewe ni mwalimu wa Sunday school.
Kabisa, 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 kabisa. Kwa hivyo natangamana na wanafunzi pale, watoto wadogo pale, nacheza nao, nazungumza nao, na kisha kwamba wanakuwa na maadili.
Vizuri sana. Hapo kweli. Alafu sasa tukisonga mbele, una mipango gani hapo mbeleni? Ama mipango gani hapa mbele?
Kweli nina mipango mikubwa sana. Kwa mfano nataka niende nimalize masomo yangu. Nimalize chuo kikuu. Nihakikishe kwamba nasonga pale juu. Mimi nasema hivi, kuna juzi niliandika katika mtandao wa kijamii nikasema kwamba I'll be the president of this country in 30 years to come.
Rais.
In 30 years to come.
Naongea na rais.
Kwa hivyo nataka hebu piga hesabu, piga hesabu, nataka uone wakati huu tunasema kwamba ya nani 10 ya
yake, wacha tusiseme sasa hivi ni rais Daktari Ruto.
yake 10, ingine 10, alafu baada ile ingine 10,
Hapo tayari 30 imefika.
Lakini manake nataka nimalize taaluma yangu ya wanahabari. Kisha nione jinsi nitakavyoendelea. Nataka pia niwe mtu ambaye ni kielelezo bora katika jamii. Wale ambao wanasema kwamba unaweza anzia chini na ukasonga pale juu.
Wow.
Naam.
Haya basi. Mpenzi mtazamaji, umesikiliza kutoka kwake Sylvester Muhandi na ameweza kuzungumzia mengi nasaha. Hivyo basi ningependa tu kumuomba atoe kauli yake ya mwisho. Kama na kauli ya mwisho, umesikia siri ambazo zimekwepo. Basi Bwana Sylvester, kauli yako ya mwisho kwa watazamaji. Kamera ndio hiyo, wazungumzie.
Nasema kwamba kuinamako ndiko kuinukako. Kwa hivyo kwa wale ambao wametusikiliza leo hii na wamenisikiliza, mimi nilianza maisha chini sana. Nakumbuka nikiishi katika mtaa wa mabanda tu, nikilipa nyumba shilingi 200, 300, nyumba ambayo haikuwa hata na imepigwa chapa, imetengenezwa vizuri. Lakini leo hii niko hapa na najivunia maisha yangu. Kwa hivyo yule ambaye ako chini asiwe na wasiwasi.
Usiwe na wasiwasi kwamba leo hii tunapozungumza kesho hujui nini. Kwa hivyo zidi zaidi kumtumania Mwenyezi Mungu, zidi zaidi kupiga kazi kwa bidii, na ujue kwamba mwenye pupa hadiriki kula tamu.
Bwana we, nimeona kweli mwalimu wa Sunday School. Amesema kwamba kuinukako ndiko kuinamako, na zaidi ya yote kwamba tunafaa kujua maisha ni safari, na safari ambapo Bwana Sylvester Muhandi ameweza kusafiri, basi ni safari ambayo ikiwa umefuatilia kipindi kuanzia mwanzo hadi tamati, basi umejua kwamba unaweza hata ikiwa hali yako ni gani. Naona tumefikia tamati, kipindi kimemalizika, lakini nitakusihi kwamba zidi kuwasiliana nasi kwenye comment section, rudi kwenye subscribe button, bonyeza kidude, nenda ushare na ulike ili uweze kupokea vipindi vinginevyo vitakapochipuka. Nimekuwa wako Otieno Mjomba na kuacha kwa msemo kwamba kuinamako ndiko kuinukako, namna alivyosema Bwana Sylvester Muhandi. Hiki kimekuwa kipindi cha Kioo cha Jamii. Wasalamu.